Wanafunzi wa shule ya sekondari ya Matogoro iliyopo katika manispaa ya Songea mkoani Ruvuma wametakiwa kuwa na role model wazuri katika jamii ili waweze kujijenga vyema kimasomo wawapo mashuleni na baadaye kuja kuwa raia wema wenye tija katika taifa lao. Wito huo umetolewa na mkuu wa shule ya sekondari ya Matogoro Mwalimu Ezra William Mogera katika siku ya role model iliyofanyika katika viwanja vya shule hiyo mjini Songea. Mwalimu Mogera akizungumza maana ya role model alikuwa na haya ya kusema.
Mtu ambaye mifano yake, mwenendo wake kwenye masomo yake amefanikiwa, ambaye anakaa kama kielelezo ambapo wengine wanamfuata. Wakati tunapita kwenye maandiko mbalimbali, tumegundua neno role model lilianzishwa mwaka 1944 na bwana mmoja alikuwa anaitwa Robert Merton. Bwana Robert Merton wakati wapo kwenye chuo kikuu walikuja na hiyo neno role model, na likimaanisha hivyo hivyo kwamba a role model is somebody who has success and someone is following him or her to reach the steps or where he is. Sasa kwa Tanzania Role Model Day inasherekewa Matogoro tu, na Matogoro ni mwaka wa pili. Duniani Role Model Day wanasema huwa inasherekewa around mwezi wa 11, yaani ndani ya mwezi wa 11, haina tarehe maalum. Kwa sisi huku Tanzania, sisi Matogoro Sekondari, Role Model Day huu ni mwaka wa pili, na huwa tunasherehekea mwezi wa 8. Mwaka jana ilikuwa tarehe za mwanzoni, tarehe 3 I think, kama sio tarehe 8 mwezi wa 8, na mwaka huu ni hii tarehe 28 mwezi wa 8. Na kwa nini Matogoro Sekondari tumeiweka role model? Baada ya kukaa na walimu tukatumia mbinu zote na hawa ndugu zetu kuwashawishi, tumekwenda kwenye nidhamu, tumewasomea sheria za shule, tukaenda kwenye mazingira, tukaenda kwenye utoro. Of course tumetumia dawati letu la ushauri nasihi la shule, wamefanya kazi zote, lakini bado tukaona inaonekana kuna gap, na gap lenyewe ni kwamba inawezekana watoto wetu tunawaambia wafanye something, wafanye kitu fulani, lakini hawana mtazamo kwamba nani alifanya hicho kitu akafika wapi. Kwa hiyo tukaja na hiyo kwamba okay, ngoja tuanze sasa kuwatafuta waliofanikiwa, hasa waliosoma hapa hapa shuleni kwa mazingira haya haya, kwa maeneo haya haya, wakakaa na wadogo zao wakaongea. Lakini siku hiyo tuwe na wataalamu ambao unaona wataalamu hapo mbele, ukiwemo wewe mgeni rasmi, afande wetu Dr. Nabwera atakuja mfanya biashara. Kwa hiyo kila mmoja atasema kwenye utaalamu wake namna alipofanikiwa. Lakini na wanafunzi tunasema sio tabula rasa, sio kwamba ni empty headed, kwamba hawana kitu, wanavyo. Kwa na wao watatuonyesha wao wanataka nani awe role model wao, na watatuambia kwa nini. Kwa ndugu mgeni rasmi, hiyo ndio dhima kuu ya kwa nini Matogoro tunafanya role model. Na tushukuru ofisi ya afisa elimu mkoa alipoona tukitangaza hili alilipenda, alitamani kuwepo, lakini alituma salamu. Viongozi wa wakuu wa shule nao walitamani sana. Kwa nini? Kwa sababu wanaona hiki sasa kinaenda kubadilisha maisha. Mwanafunzi aliyepo Matogoro atajiona tayari yeye ni afande baada ya kumsikia afande, na atajua niendeje na mimi ni afande. Maafande oye! Lakini pia yupo Dr. Nabwera, mwanasongea mwenzetu, zao la Ruvuma, yupo chuo kikuu, anafundisha chuo kikuu. Watajua kumbe ukienda chuo kikuu sio lazima uwe na vichwa viwili au vitatu. Watamuona dada yao mwana Ruvuma mwenzao. Matogoro safi, tutapata malecture. Lakini tunao mainjinia, tunao walimu na waliosoma hapa hapa ambao pia hawa wataona. Kwa hiyo wao watatuambia role model na sisi tutawasikiliza, baadaye tutashare mawazo, na mwisho wa siku shule kwa kutambua umuhimu wa siku ya leo huwa tunabadilisha diet. Mchana huwa tunakula ugali na maharage, leo tunaenda kula wali. Wali oye! Kwa hiyo tunaamini kwetu inakuwa ni siku special, na kwa kweli hawa watoto toka juzi wameendelea kuota kwamba siku ifike, mbona haifiki? Na hatimaye imefika, na niseme hii ndio dhima kuu, ndugu mgeni rasmi. Basi nikukaribishe pia ujitambulishe, alafu baadaye na wewe utufungulie ili zoezi liendelee.
Sauti ndogo, wanafunzi juu, masomo safi. Kwa majina yangu naitwa Tumaini A Mwayole, Natokea ofisi ya dawati la jinsia na watoto mkoa wa Ruvuma. Mnafahamu dawati eh? Ehe. Basi hapo mbele dakika chache tutapata kitu ambacho kitakuwa kimetuleta zaidi leo. Nafasi ya kuruhusu sherehe hizi au dhima yetu iendelee, na mimi nasema imefunguliwa rasmi, basi tuendelee.
Kwa upande wao, role models waliojitokeza siku hiyo walikuwa na haya ya kusema.
Na nilisoma hapa. Tukianza kwa majina, naitwa Valeria Mwasile na nilisoma hapa. Tukianzia na historia yangu, shule ya msingi nilisoma Mazoezi Matogoro ya pale, sekondari nikaja nikasoma hapa, lakini advance nilienda kusoma Lupalilo ambayo iko Makete kwa mkuu wa shule. Lakini ukiachana na hayo yote, wakati nasoma hapa nilikuwa nachukua science, nilikuwa nasoma masomo ya science I mean. Lakini wakati niko advance nilibahatika kuchaguliwa taasisi ya PCB, yani physics, chemistry na biology. Lakini kwa wakati huo wote nilikuwa natarajia, nilikuwa na ndoto za kuwa daktari. Kwa wakati huo wote chini ya mtu ambaye alikuwa na, yani tuseme kama ni role model wangu alikuwa Dr. Ben Carson. Kupitia historia yake ya nyuma, alikuwa ni mtoto ambaye alikuwa na performance mbaya sana darasani. Lakini kwa wakati huo, kwa baada ya kupitia historia yake ilinipa hamasa na mimi kwamba haijalishi nimetokea kwenye mazingira gani, haijalishi nina performance gani darasani, ila kwa kuamua, kwa kupa, yani kwa kujipa muda, kwa kujipa jitihada na pia kwa kushirikiana na kuwa na mahusiano mazuri na walimu, ningeweza kutimiza malengo hayo ya kuwa daktari. Lakini ukiachana na hayo yote, siku zote wanasema tuna mipango yetu au tuna ndoto zetu kichwani mwetu, si ndio hivyo eh? Natarajia kuwa mwalimu, daktari, polisi, lakini kuna wakati inatokea inakubidi ukubaliane na matokeo. Kwa hiyo form 5 na form 6 nilisoma PCB, lakini baada ya kumaliza chuo nikajikuta naenda kusoma civil engineering kama uhandisi kwa Kiswahili tunaita. Sawa? Kwa hiyo kutokana, ukiachana na hayo mambo yote, ndio nilikuwa nimetarajia kuwa daktari, lakini tunasema kwenye biology, yani nini, una be selected by nature, si ndio hivyo? Kwa hiyo sasa ikanibidi ni shift from being a doctor, yani kuachana kuwa daktari nikaenda kuwa mhandisi, na ndio mimi hapa ambaye nimesimama siku ya leo mbele yenu.
Ninayo furaha kubwa kukutana nanyi leo nikiwa naona madarasa ambayo nimesoma, walimu ambao wamenifundisha, viti hivi mlivyokalia nilikalia mimi pia, nilikuwa kwenye ile hosteli pia, lakini leo nimesimama mbele yenu kwa ajili ya kuongea nanyi maneno machache. Nikiwa hapa nilikutana na changamoto mbalimbali, ikiwemo changamoto ya kufeli, kukata tamaa, lakini niliweza kuondokana na changamoto hivyo. Maana changamoto haupaswi kuikimbia, lakini inabidi ujue ni njia gani utaitumia ili uondokane na changamoto hiyo. Nilipofeli kwa mara ya kwanza, nakumbuka nipo form 3, tulipigwa sana, na ile ilinifanya mimi niweze kukata tamaa. Lakini namshukuru Mungu, walimu wangu walikuwa wananijua vizuri sana. Hiyo ilinifanya mimi nijue kwamba kipigo nilichokipata haimaanishi kwamba hawanipendi, lakini kilinifanya kwamba nijue kwamba wanajua mimi inabidi nisimame wapi.
Aha. Ipo ofisi ya Baraka miwili, ipo ofisi ya Baraka boksi na kingine viko viwili.
Nakumbuka kuna mwalimu mmoja hapa sijamuona, alikuwa ni Mwalimu Odingo. Aliniita pale, alinisema sana. Akaniambia, Helena, nakujua.
Ah.
Hebu kaa ulie, uniambie changamoto ni nini. Sikutaka kuwa mkimya tena. Niliongea na mwalimu vizuri. Alinielekeza, alinipa njia za kufanya. Kiukweli kuanzia hapo nilisimama mimi kama mimi, nilizipokea changamoto ambazo nilipitia wakati huo, nikatafuta njia sahihi za kuweza kuondokana nazo mpaka nilipoweza kumaliza kidato cha 4 hapa na kufanya vizuri kuelekea advance. Nilipata nafasi ya kwenda kusoma London Sekondari. Baada ya hapo nikapata nafasi ya kwenda Mzumbe University Morogoro, ndipo nimemaliza hapa degree yangu ya kwanza. Lakini leo nimekuja hapa mbele yenu Kushare na nyie vitu vichache. Mada yangu ya leo nitaiita safari ya ushindi. Kila mtu anakuwa na ndoto ya kushinda. Hakuna mtu ambaye anakuwa anatamani kushindwa. Au kuna mtu anatamani kushindwa? Basi leo nataka niongee na nyie vitu vitatu tu. Kama kweli ufaulu vizuri hapo ulipo, lazima ujitambue. Wewe ni nani? Unataka kuwa nani? Lakini pia jiamini. Kila mtu hapa ana uwezo wake binafsi. Hakuna Mungu hajamuumba mtu ili aje kuwa mzigo baadaye. Kila mmoja ana uwezo wake binafsi. Amini katika wewe kwamba wewe mwenyewe hapo ulipo unaweza ukasimama, ukabadilisha maisha yako na ukawa mtu ambaye unataka. Na wewe pia unaweza ukawa role model wa watu wengine.